Yes, ni kutoka katika uwanja wa mazoezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama unavyotazama hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wanafanya mazoezi, na siku ya jana wameweza kurejea katika uwanja wa mazoezi na tayari kabisa wameshaweza kurejea katika kambi, na huku taarifa zikieleza Simba tarehe 7 wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, na tarehe 10 wataianza safari kutoka katika ardhi ya mwasisi wa taifa hili la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kutoka katika taifa hili na kuelekea kule nchini Libya siku ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 9 wataingia dimbani kwenda kwa kabili Al Ahli Tripoli katika mchezo wa hatua ya pili, ama ni mchezo wa raundi ya pili, ama ni hatua ya pili ukiachana na ile hatua ya awali. Simba wataingia dimbani kwenda kwa kabili Waarabu hao wakiongozwa na nguli mshambuliaji bora kwelikweli Mabululu, ambaye Simba walikuwa wanamuhitaji kwa muda mrefu kwelikweli. Sasa ni zamu ya kwenda Simba kwenda kuonana na yule mshambuliaji ambaye alikuwa wakimuhitaji kwa mara zaidi zaidi. Lakini kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, wachezaji ambao ni majeruhi wameshaweza kurejea, na wale wachezaji ambao waliokuwa na matatizo ya kifamilia wote hao wamesharejea. Fabrice Luamba Ngoma sambamba pamoja na Ayub Lakred, wote hao wamerejea kwa pamoja, lakini sababu ya Ayub Lakred alikuwa na majeraha na sasa ameshaweza kurecover na kuweza kufanya mazoezi yake binafsi. Lakini kwa upande wa Luamba Fabrice Ngoma alikuwa na matatizo ya kifamilia na ameshaweza kurejea kwenye kikosi hiko na tayari kabisa kusubiri utaratibu wa kocha mwalimu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davids, kile ambacho anachokihitaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa mbalimbali kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa taifa la Tanzania Ali Salim pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Edwin Balua, Musa Kamara Pinpin pamoja na Steven Mukwala, wote hao wapo katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa upande wa Mukwala yupo kwenye kikosi cha Uganda The Clan, lakini pia kwa upande wa Musa Kamara yupo kwenye taifa lake la Guinea na yuko tayari kabisa kuelekea katika michuano hiyo ya kufuzu AFCON 2025. Lakini wachezaji wote walioweza kusalia kwenye kikosi hiko wote wamesharejea. Lakini kadhalika kuhusiana na Charles Jean Ahoua, naye pia amerejea kwa mara nyingine tena. Taarifa ya awali ilisemekana kwamba Ahoua yupo kwenye majeruhi na hata ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan, yeye hakuweza kujumuishwa katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yaliyokuwa yakimkabili. Kwa hiyo Ahoua amesharejea kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba na tayari sasa kusubiri ile project ambayo kocha Fadlu Davids ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo ni jambo zuri kweli kweli, na wachezaji wa Simba kama unavyowatazama hapo wakiwa wanafanya mazoezi, na huku ni kujiandaa tu kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nilikwambia hapo awali Simba wataingia dimbani Septemba 13 mwaka 2025, lakini pia siku ya Septemba 7 ya mwaka huu Simba wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, na baada ya kutimiza huo mchezo wa kirafiki Simba sasa watakuwa tayari kuianza safari kutoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Libya kwenda kwa kabili Al Ahli Tripoli. Lakini taarifa za ndani zikieleza kuhusiana kuelekea katika mchezo huo Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameweza kuwapa ofa wachezaji wa klabu ya Simba endapo wakiweza kupata matokeo yote ambao matokeo hayo ya kuweza kuwafuzu kuelekea hatua ya makundi, kwa maana kwamba Simba wakiingia kwenye group stage, kwamba Mo amesema kwamba zipo zawadi nono na kuweza kuweka ofa shilingi milioni 500. Na hao ni makocha wa benchi la ufundi, kocha pamoja na meneja Patrick Reimam akiwa sambamba kabisa na kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids, wakijaribu kupeana mawazo. Na huyu unamtazama hapo ni kocha wa viungo, coach fitness, akijaribu kuwapa vile ambavyo yeye anavyo hitaji. Na kama unavyotazama mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wako vizuri na wanafanya mazoezi. Huyo ni Shomari Kapombe wataingia dimbani kwenda kwa kabili Al Ahli Tripoli katika mchezo wa hatua ya pili, ama ni mchezo wa raundi ya pili, ama ni hatua ya pili ukiachana na ile hatua ya awali.
Isa Baba Esther.
Simba wataingia dimbani kwenda kwa kabili Waarabu hao wakiongozwa na nguli mshambuliaji bora kwelikweli Mabululu, ambaye Simba walikuwa wanamuhitaji kwa muda mrefu kwelikweli. Sasa ni zamu ya kwenda Simba kwenda kuonana na yule mshambuliaji ambaye alikuwa wakimuhitaji kwa mara zaidi zaidi. Lakini kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, wachezaji ambao ni majeruhi wameshaweza kurejea, na wale wachezaji ambao waliokuwa na matatizo ya kifamilia wote hao wamesharejea. Fabrice Luamba Ngoma sambamba pamoja na Ayub Lakred, wote hao wamerejea kwa pamoja, lakini sababu ya Ayub Lakred alikuwa na majeraha na sasa ameshaweza kurecover na kuweza kufanya mazoezi yake binafsi. Lakini kwa upande wa Luamba Fabrice Ngoma alikuwa na matatizo ya kifamilia na ameshaweza kurejea kwenye kikosi hiko na tayari kabisa kusubiri utaratibu wa kocha mwalimu wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davids, kile ambacho anachokihitaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa mbalimbali kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa taifa la Tanzania Ali Salim pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Edwin Balua, Musa Kamara Pinpin pamoja na Steven Mukwala, wote hao wapo katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa upande wa Mukwala yupo kwenye kikosi cha Uganda The Clan, lakini pia kwa upande wa Musa Kamara yupo kwenye taifa lake la Guinea na yuko tayari kabisa kuelekea katika michuano hiyo ya kufuzu AFCON 2025. Lakini wachezaji wote walioweza kusalia kwenye kikosi hiko wote wamesharejea. Lakini kadhalika kuhusiana na Charles Jean Ahoua, naye pia amerejea kwa mara nyingine tena. Taarifa ya awali ilisemekana kwamba Ahoua yupo kwenye majeruhi na hata ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan, yeye hakuweza kujumuishwa katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yaliyokuwa yakimkabili. Kwa hiyo Ahoua amesharejea kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba na tayari sasa kusubiri ile project ambayo kocha Fadlu Davids ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo ni jambo zuri kweli kweli, na wachezaji wa Simba kama unavyowatazama hapo wakiwa wanafanya mazoezi, na huku ni kujiandaa tu kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nilikwambia hapo awali Simba wataingia dimbani Septemba 13 mwaka 2025, lakini pia siku ya Septemba 7 ya mwaka huu Simba wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki, na baada ya kutimiza huo mchezo wa kirafiki Simba sasa watakuwa tayari kuianza safari kutoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahly Tripoli. Lakini taarifa za ndani zikieleza kuhusiana kuelekea katika mchezo huo Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameweza kuwapa ofa wachezaji wa klabu ya Simba endapo wakiweza kupata matokeo yote ambao matokeo hayo ya kuweza kuwafuzu kuelekea hatua ya makundi, kwa maana kwamba Simba wakiingia kwenye group stage, kwamba Mo amesema kwamba zipo zawadi nono na kuweza kuweka ofa shilingi milioni 500. Na hao ni makocha wa benchi la ufundi, kocha pamoja na meneja Patrick Reimam akiwa sambamba kabisa na kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids, wakijaribu kupeana mawazo. Na huyu unamtazama hapo ni kocha wa viungo Coach Fitness akijaribu kuwapa vile ambavyo yeye anavyo hitaji. Na kama unavyotazama mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wako vizuri na wanafanya mazoezi. Huyo ni Shomari Kapombe Baba Esther, na huyo ni Kibu Dennis Prosper, Yusuf Kagoma, Abdurazak Hamza, Awesu Ali Awesu, huyo ni Charles AHOUA nilikwambia, na huyo ni Valentino Noma huyo, na kwa mbali namuona hapa Deborah Fernandez Mavambo, Valentino Mashaka, Salehe Karabaka, pamoja na wachezaji wengine wakijaribu kufanya mazoezi kwa ustadi zaidi. Na Dennis namuona yuko mbali kweli kweli kule, Yusuf Kagoma akiambatana na Muzamiru Yasin wakiwa wanafanya mazoezi. Tarehe 7 Simba wataingia dimbani kwenda kuwakabili, bado haijafahamika Simba tena kucheza mchezo wa aina gani dhidi ya hao wapinzani wao, ikiwa ni mchezo wa kirafiki. Lakini pia nilikwambia mara kwanza kuhusiana na Mo Dewji kutoa shilingi milioni 500 kama watakuwa wameweza kufuzu hatua ya makundi. Kwa maana hiyo Simba wanachokihitaji kukifanya kwa hivi sasa ni kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli na kuweza kuwafunga. Mchezo wa kwanza utakuwa unachezwa ugenini na mchezo wa pili utachezwa katika ardhi hii ya Tanzania. Uwanja mpaka hivi sasa bado hujafahamika Simba wataenda kucheza mchezo huo katika uwanja wa aina gani, lakini CAF waliweza kutoa orodha ya viwanja ambavyo CAF ambavyo viwanja hivyo vitakuwa rasmi kutumika katika hatua hizi za awali na hatua ya pili. Na viwanja ambavyo vimeorodheshwa ni viwanja viwili kutoka taifa hili la Tanzania, uwanja mkuu wa Benjamin William Mkapa na uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam Complex huo. Hiyo ndio viwanja ambavyo vilivyoweza kuorodheshwa hapo na kutumika katika michuano hii ya CAF Confederation na CAF Champions League katika hatua hii ya pili. Kwa hiyo Simba kama wataenda kutumia uwanja wa Azam Complex, na Yanga wao walisema kwamba hatua ya awali, hatua ya pili wataenda kucheza mchezo wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Lakini kwa minajili hiyo CAF amesema kwamba viwanja hivyo havitambuliki, kwa hiyo watalazimika kwenda kukabili uwanja wa Azam Complex. Lakini tusubiri na tungoje kuona, huenda ikawa Simba wao wanajipya, wataenda kutumia uwanja ambao wao binafsi wanaouhitaji. Lakini uwanja Benjamin William Mkapa umeweza kuzuiliwa kwa maana kwamba hatua hizi kidogo wanasema kwamba unasubilishwa katika hatua ya group stage, ndio wataenda kutumia uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Mo ameweza kuweka kiasi cha fedha kwa maana kwamba kuongeza ile chachu ya wao kufanya vizuri katika hatua hiyo ya pili. Lakini pia Mo kitu ambacho alichokisema ni kuhusiana na Aishi Salum Manula kurejea kwa haraka zaidi kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na ile performance ambayo ameweza kuionyesha katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Mo amesema kwamba Manula anahitaji kurejea mara moja kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na zile changamoto ambazo zilizokuwa zikimkabili tangu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dar es Salaam Young African kuweza kufungwa magoli 5. Kadhia hiyo imempata Manula na kuonekana kwamba ni msaliti ama kuonekana kwamba ameweza kufungisha. Kwa hiyo Mo amesema kwamba tunajua yaliyopita hatuwezi kuyaendeleza ama hatuwezi kuyaweka vichwani mwetu, bali ni imefika wakati sasa wa kuachana na hayo yote ambayo yameweza kupita. Huu ni muda sahihi wa kuweza kuangalia mambo mbele. Lakini kwa hivi sasa golikipa nambari 1 kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi ni Musa Kamara Pinpin, lakini hapo awali alikuwa ni Manula kuwa kama kipa nambari 1 kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini tu sio tu kikosi cha Simba, hata kwenye kikosi cha Taifa Stars. Lakini kwa hivi sasa kutokana kiwango chake kwa doro ama kudrop, kwa hiyo ameweza kusubiri, lakini Mo amesema kwamba ipo wakati sasa wa kumrejesha kwenye majukumu ya katika benchi hilo la ufundi ama kwenye kikosi hiko cha Simba, ili kwa ajili ya kuongeza ama kutengeneza kikosi chake ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo Mo ameweza kutoa maagizo hayo, lakini pia ameweza kuagiza wachezaji kwa maana kwamba ukitazama misimu yote minne Simba wameweza kufanya vizuri sana katika michuano ya CAF Champions League mara 4 na kombe la shirikisho. Hii sasa ni mara ya 6 Simba anashiriki katika michuano hii ya CAF mfululizo, ukiachana ile ingia toka ingia toka, lakini Simba ameweza kudeserve kuwepo hapo. Huu ni msimu wa 6 sasa Simba yupo katika michuano hiyo ya CAF, robo finali mara 4 na robo moja ya kombe la shirikisho. Lakini ukijaribu kuingia mara kwa mara kwenye michuano hii inaweza ikakutengenezea ile confidence, exposure na experience katika michezo hii. Na ukitazama klabu ya Simba kule kuna Zamalek, lakini pia kuna RS Berkane na kule wapo, Orlando Pirates nao pia kule wapo kwa michuano hiyo ya shirikisho. Hao ndio favorite ambao wanaotazamwa kwa jicho la tatu zaidi kuonekana kwamba wanaweza wakasumbua katika michuano hiyo. Lakini ukitazama kwa vilabu vyote ambavyo vipo huko ni vilabu vya kawaida. Nilimsahau USM Alger pia yupo huko, lakini kutokana na uzoefu wa klabu ya Simba hii kwao haitakuwa tatizo sana, kwa sababu Simba ana uwezo wa kuicheza michezo ya home and away, kwa maana kwamba nyumbani na ugenini. Tumeona hapa, tumeshuhudia Simba kwenye michezo ya nyumbani kufanya vizuri kweli kweli, na hii pia inamtengenezea kujiamini zaidi. Na ukitazama kikosi hiki ambacho kwa hivi sasa klabu ya Simba wana uwezo wa kucheza mpira wa aina yote, wana uwezo wa kupossess, wana uwezo wa kufanya attacking na pia wana uwezo wa kufanya counter attack. Kwa hiyo ni wachezaji wenye kasi zaidi na wachezaji wenye umri mdogo, kwa maana kwamba wana ile chachu ya kufanya vizuri kweli kweli kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri, lakini pia ameweza kuwaambia wachezaji wanahitaji kujipambanua zaidi na kuweza kupambana ama kuipambania klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo yote inaweza yakatokea, lakini tu ni swala la kusubiri na jambo ambalo ni jema kweli kweli. Nilikwambia hapo awali Simba tarehe 7 wataingia dimbani kwenda kwa kabili, bado haijafahamika nani ambaye anaenda kucheza naye, lakini kwenye mchezo mwingine wa tarehe 13 ni kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba wataenda kuanza ugenini huko nchini Libya. Na baada ya hapo sasa Simba wataianza safari tarehe 10 kuelekea huko nchini Libya kwenda kwa kabili Al Ahly Tripoli ambaye inaongozwa na mshambuliaji nguli kweli kweli, mshambuliaji hatari Mabululu ambaye huyu Simba walikuwa wanamhitaji kwa hudi na uvumba. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri, na kama unavyotazama huyu ni kocha wa viungo akijaribu kuwatengeneza wachezaji kwa makundi makundi.